Hiki kinakuwa kipigo cha tatu mfululizo pasipo timu hiyo kupata goli hata moja. Na ni nini ambacho labda nimekipokea kama kitu chanya ni kuona kundi kubwa la vijana wadogo likiwepo kwenye michuano hiyo kutoka kwetu. Na moja ya kauli ambayo imekuwa tata sana jana, nikaona mdau mmoja akasema huenda wachezaji wetu wako Zanzibar. Na mimi nikaona kama kuna ukweli au ni hoja ambayo ina mtazamo wa aina gani?
Hapana, unajua kiuhalisia tusijifariji, timu haijaperform vizuri, na kama haijaperform vizuri lazima tuangalie nini vilikuwa vinasababisha timu isifanye vizuri. Kilimanjaro Stars kutokufanya kwao vizuri kumechangiwa na sababu nyingi, ikiwemo hata vijana ambao wamekwenda, baadhi yao sio vijana wenye uzoefu na mashindano. Lakini pia sasa unajiuliza mashindano ya Kombe la Mapinduzi yana ukubwa kiasi gani ambao ungeweza kummeza mchezaji ambaye hana uzoefu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na tafsiri michuano ya Mapinduzi pengine ingeweza kuwa ni daraja ama ingeweza kuwa platform kwa baadhi ya wachezaji vijana wangeonekana kwenye Kombe la Mapinduzi kwa sababu wangekuwa wameperform vizuri sana. Lakini kama wameshindwa kuperform, then hatuwezi tukajificha kwenye kivuli cha kusema timu yetu angalau ilifanya hivi, angalau hapana. Uhalisia ni kwamba timu haijafanya vizuri. Sababu zilizochangia ni pamoja na wachezaji kukosa uzoefu, lakini pia sababu nyingine mwalimu kocha Ahmad Ally hakuwa ambaye ameita kikosi kile ambacho kimeenda kwenye mashindano. Kwa hiyo wakati mwingine lazima tuikubali tu bwana, uhalisia ubaki kama ulivyo. Kocha anatakiwa apewe nafasi aite timu aende nayo kwenye mashindano, lakini timu anaita Juma kwenye mashindano anaenda nayo Bakari, hivyo ni vitu viwili tofauti.